Alafu nisikilize, nyau, nisikilize vizuri kwa umakini. Kwanza sikuogopi. Uje kwa kusimama au kwa kuchuchumaa, kwa kukaa, basi ujua sikuogopi. Na kama mwanamke hasa ulikuwa unajiamini, unasema mimi unanidai, ungekuja kuchukua pesa yako. Ushafahamu? Alafu nataka nikwambie, wewe ulishakaa nyumba nzima peke yako? Unachanga na watu kodi, mnalipa nyumba nzima. Lini ushakodi nyumba peke yako? Hata mimi shoga yangu ninaweza kwenda kukodi nyumba nzima. Si kila mtu anachukua 200,000 zake, 300,000. We kuma nini kuma la mamako? Mimi usiniongelee, sitaki kuongelewa. Msenge, nishakunyamazia sana, sitaki kuongelewa. Na kuona tu, muulizeni sijui shahidi Malkia Mweusi, shahidi Mfaume. Leo watu wamekuwa wazuri. Kutwa Malkia Mweusi namuita kilema, hajatimia, ndio maana hajaolewa kwa sababu ya kilema. Bwana akamwacha kwenda kwa mwanamke mwingine kwa sababu ni Malkia Mweusi kilema. Kutwa unamsema, kutwa unamsema, umemchangia 70,000 hajakulipa pesa zako mpaka leo, umefanya basi hajakulipa shilingi 100. Mimi niliajuaje hayo? Tena unikome. Upo, unikome. Wavimbia hao hao, unawavimbia si mie. Ushasikia kuma mbovu? Kwa kuma gani mtu akakupeleka kitatu weye? Kwa kuma gani hawa wanaokujua malaya maskini unajiektia tajiri? Nyo, huna haya we. Kila mtu mbaya kwako. Nani atakuwa mwema katika maisha yako? Kila mtu kama mbaya una taibu. Sura mbovu, kazi kupaka kazi ya wenzio tukuma. Nenda kaoshe vyombo huko. Ulikuwa unasema sana wenzio. Unamiliki pasipoti tu 150,000, hali yenyewe miliki nyumba wewe. Si ajui mabaki mjini mjini. Mara ya zamani na kujitia bado mjini, mji ushazeeka malaya, go kaoshe vyombo ushazeeka. Kuma wewe. Tena wanakuogopa hao hao, mimi sikuogopi shoga yangu. Nakwambia matandu na makoko sikuogopi. Upo, sikuogopi. Sijai kumwogopa mwanamke mwenzangu wala sijai kumwogopa maskini mwenzangu kama mimi. Tena muuza kuma tu. Umeuza kuma miaka 3 kwa Dula Shafi upate passport na hela kusafiria. Malaya kakufokoa fokoa mkundu wote hapo ulipo umeshachacha kwa kudai passport 150,000 kwa miaka 3. Ungejitia doni passport umemiliki mwezi uliopita, si mwaka uliopita, mwezi uliopita. Na sijui kama unayo kweli malaya, maana uchelewi kuzusha hela kujua. Unajitia doni, unajitia nini? Kutwa ulikuwa unavaa nguo zangu. Mimi mbona sijai kusema? Chumba chako umerudisha bonge la kufukuza nginja nginja ya ng'ombe skuli moja kwa mia kwangu na mabegi yako. Mbona sijai kukutangaza hata siku moja? Dula Shafi kakutelekeza na mimba miezi 4 nilikuwa ninakulisha asubuhi, mchana, jioni. Mbona hujawaambia hao? Unaongea mambo sio kuhusu mwamba, ongea ukweli, usiakti maisha, una feki maisha. Mtoto wa mjini unajitadai una feki maisha, mkundu uwazi mbele na nyuma. Kwa kujiuza CCM, unataka kusema nini wewe? Kuma wewe. Maana mtu msikae nkapumua nyau nyau paka paka, kumbe kuma mmoja tu anayefugwa na mtu mweusi mjini ashakushinda, unahahana dunia mara huku kesho huku, kutwa kusema nzo, unaenda kuosha vyombo, unaenda kupiga deki, unaenda kufanya hivi, we mwenyewe unaenda kufama vya watoto huko kuma na kufisha twende skuli. Unataka kusema nini? Mimi sikuogopi kama wewe. Sasa unataka hela yako, njoo chukua sasa hivi, niko Taveta paki gorofani sasa hivi, chukua bodaboda afu mimi nitalipa. Malaya wewe. Tena nakwambia ukweli, hao wanaokaa naye wakacheka, hawajui tu unavyowasema. Na ukatae hapa umwambie Malkia Mweusi kilema, ndio maana haolewi. Na Didi anajiuza tu bure, anakaa mpaka leo anakaa kwao. Usemi wewe, usemi unawanga pia watu mwenye kimya eti umetoka hapo umeenda Jumapili kwa kina Ali Mabonge kule Jumapili umeenda maana yake sijui nini nini. Mimi na nani mnafiki sasa? Umetoka hapo umeenda kwa Mabonge, unafikiri Mabonge atanisema mie? Si ajui. Nimeanza kumjua toka askari anavaa boxer, si kaptula. Wewe wajuzi tu mwamba, sitaki kushindana na mie. Upo na kiasi kweli sikuwezi, maana mwenzangu umeanza kujiuza, mimi niko skuli, uko CCM unanunuliwa, mimi niko skuli, nitakuweza vipi wewe? Una kazi ya kukaa, sijui Hanisi, sijui nini. Wewe ndio unasema Dula Shafi kafirwa Dubai wewe, si ndio wewe? Eh? We vipi usike kuangalia maisha ya watu, fanya maisha yako. Mimi mbona sikuongelei, wajitia mzungu kumbe Mswahili mzungu. Na kama mimi sijui mzungu, nenda huko majichubua mpaka unajiita Mwarabu. Malaya tena mimi usinizungumzie, staki kuma la mamako. Mimi usinizungumzie. Kama wewe unipendi mimi mwenyewe sikupendi hivyo hivyo. Ila sishangai maana wauza kuma ndo walivyo, wakikaribia kuzeeka wanakuwa na maneno sana na dongo, watoto wa watu wanawaonea choyo. Sikuonei choyo, maana wauza kuma akikaribia kuzeeka ndo wanavokuwa. Ushazeeka, huna mpya mjini. Leo kukalogwe weye akakulogena. Nicheke niongeze siku za kuishi. Nenda huko, maskini anayekitajiri unajifanya unauza mkorogo, huna cha kuuza, labda unauza matako.
Mie MC, mie mkundu wa nyani, mkundu kuwalisha, unatafuta tagi. Saa hizi umeenda kukaa sehemu ya kuchamba ukatafuta taji, na kama kweli una pasipoti iposti, maana ninavyokujua sifa zako saizi ushaposti, iposti. Malaya wewe, unatafuta tagi, tafute tagi mzungu. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, sikuogopi wala au paka wenzio waliokuwa na ukali pembeni hapo. Kuma nini? Ungekuwa mwanamke kweli, mngeenda kuuza kuma CCM,